Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Jamani, karibuni.
Asante mheshimiwa.
Ndio.
Kila unapofika mahali viongozi wetu wote kuheshimu mamlaka iliyopo na kuwa majukumu yote haya tunafanya kwa ushirikiano kwa ajili ya maendeleo yetu endelevu.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ndio.
Na kwa kuwa tumefika Mbeya asubuhi ya leo, tukasema hatuwezi tukafanya jambo lolote kabla hatujapay courtesy call kwako.
Ndio.
Kwa hiyo tumefika kwako kukutakia afya njema, kukuomba kibali tuko kwenye mkoa wako.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Haipendezi ukasikia lolote limetokea tu kwa kusema jamani, hata kusalimiana tu, ambao ni mambo ya udugu, mambo ya kutuweka pamoja, na nchi hii ni yetu sote. Na tumekuja kwenye mkoa huu, tutakuwa kama siku 5 hivi.
Sawa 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 sawa.
Leo tutaenda Rungwe, tutaenda Busokelo huko, na tutamalizia hapa Mbeya mjini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Na tunaamini wasaidizi wetu, ndugu kiongozi wetu wa mkoa hapa, wakili msomi Boniface Mwabukusi, alishatufanyia
Alishakuja hapa, hujaja hapa.
Nilikuja siku.
akasema tufike, au amesharatibu vizuri ili tukiwa hapa, tukiwa na lolote lile, tunajua tunaripoti kwako ili tuweze tukahakikisha tunakuwa kwa amani na utulivu, na sisi tunahakikisha kabisa taratibu zote tunazokubaliana tutazitekeleza ili tuweze tukamaliza mambo yetu kwa salama salama.
Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Sawa. Bila shaka kabisa mimi nimekushapewa taarifa kwamba kutoka.
Nashukuru. Namna hii, Mbeya iliyo imara ni Tanzania iliyo imara.
Sawa sawa.
Mbeya iliyo imara ni uchumi wa Tanzania unakuwa. Mbeya iliyo imara inajenga historia nzuri ndani ya SADC, Afrika na inakuza utu wetu sote kwa pamoja. Basi sisi nakuhakikishia sisi tutajitahidi kwa nafasi tulionayo katika majukumu haya ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa kwenye hali nzuri ya kidemokrasia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tutashindana kwa hoja, tuje na mawazo mbadala, wazo ambayo yatashindanishwa, mawazo ambayo yanaifanya Mbeya iwe salama zaidi, iwe nzuri zaidi, na utu wa Tanzania na mastawi wa taifa la Tanzania uweze ukawa ni endelevu. Na kwa kuwa na mwaka huu kuna mambo masuala ya uchaguzi, tunahakikisha kabisa nataka tugombee nafasi mbalimbali.
Sawa sawa.
Basi yule atakayepita, na jana nibahatika kuzungumza na Mheshimiwa Rais na akatuhakikishia kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Ndio, ndio, tuliona.
Tujitahidi sote kwa pamoja tushiriki ili pasitokee fujo, pasitokee umwagaji wa damu. Kama kuna jambo lolote tushirikishane, na ndio maana namuomba kiongozi wetu wa mkoa hapa, kama kuna lolote kuna ya kuzungumza kama viongozi, na tukishakubaliana kama viongozi, tunaamini yale mengine yote yatafanyika salama.
Ndio. Sawa kabisa.
Tunachoomba kikubwa kuliko yote ni ushirikiano wenu, na sisi tuko tayari katika kushirikiana ili Mbeya yetu iwe salama, Tanzania iwe salama.
Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa. Napoambiwa nafurahi kwa sababu na mimi na pamoja na kulinda vitu vyote, lakini pia ni vizuri na kuwa informed kwa vitu mbalimbali, kwa sababu you never know watu wanakuwa na mambo gani, lakini that's politics, na mimi nimesomea hizi politics, kwa hiyo huwa napenda sana watu waingie kwenye hoja kuliko tunapoingia kwenye malumbano ambayo hayana mantiki.
Yes. Yeah. Ndio. Nashukuru sana.
Ndio, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Lakini wakikuvuruga mahali bado utarudi kuomba msaada wa vyombo hivyo vyote na viweze ku rescue, ambavyo pia mimi kama mkuu wa mkoa napaswa tena kujua kwamba vyombo vinakwenda kufanya kazi wapi, ili visije vikafanya vitu ambavyo ama vika overdo ama vikafanya kitu ambacho kipo.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini ni ustaarabu mkubwa sana angalau kwenye mikoa kama hii, kwa sababu litakapotokea jambo mtu anaweza akasema CCM hao, lakini pia linaweza likawa limetokea jambo ambalo wanaweza kawa pia ni wafuasi wa vyama vingine wamefanya bila mimi kujua.
Ndio.
Scenario moja, Sugu alikuwa anafunga ndoa hapa, mimi nilipeleka ulinzi. Sasa akawa ananishangaa, bwana napeleka ulinzi. Nikamwambia mtu akirusha hata jiwe kwenye ukumbi watasema umeona Chalamila ametuma watu wakarushe jiwe kwenye ukumbi. Kwa hiyo walindeni hawa ili wamalize shughuli yao salama, hata kama watafanya mpaka asubuhi. Kwa mimi lilikuwa lina faida kubwa kwangu kuliko hata kwao. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Karibu sana mheshimiwa. Nyingi sana. Cha kwanza ni kwenye hali ya hewa.
Ndio.
Una hali ya hewa nzuri ambayo ni friendly katika uzalishaji wa kila aina ya zao.
Yes.
Lakini tuna hali za hewa zinazotofautiana ndani ya mkoa mmoja. Ukienda Kyela na Mbarali, very hot.
Okay.
Na ndio wanazalisha sana mpunga. Kokoa ya Kyela wanakwenda kuichanganya na kakao ya Ivory Coast huko, alafu wanaisema ni ya kwao.
Okay. Nyako.
Lakini vile vile Kyela unakuta tena kuna michikichi, lakini mizuri zaidi.
Na katika mpunga unaozalishwa nchi nzima, Morogoro wanatutangulia kwenye almost 60% za uzalishaji wa mpunga unaopatikana nchi nzima. Lakini sisi Mbeya tunazalisha almost 38% ya mpunga wote tunaouona. Lakini kwenye quality Mbeya ndio wa kwanza. Lakini vile vile Mbeya imekaa ni kama lango la SADC, hizi nchi ambazo zinazunguka hapa. Reli yetu hii unakuta unaweza ka connect mpaka South Africa. Na huwa kuna train moja ambayo inapita mara moja kwa mwaka, inatoka South Africa moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Na sisi kwenye reli yetu hii ndio korido ambayo inabeba mizigo mikubwa na mingi sana. Sasa hivi tulikuwa tunakabiliwa na tatizo kubwa sana la train hizi kuwa ni mbovu. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa si chini ya bilioni 10 ambazo zimetusaidia kununua traction motors kuzifunga kwenye zile locomotives ambazo sasa zitakuwa zina move vizuri na capacity ya upakiaji wa mizigo. Tumepata tena mabehewa ambayo yanapakia vizuri zaidi mizigo, na kwa sasa hivi mizigo tangu tumepata uhuru mara ya kwanza tulipakia mizigo mingi, lakini sasa hivi tumeanza tena kuja almost tani 400,000 kwa mwaka, jambo ambalo tunataka tufike mpaka kwenye tani zaidi nyingi kwa mwaka. Na hii barabara hii ambayo reli yake inapita, sisi hapa ndio tuna karakana kubwa kuliko Zambia. Na Zambia ni kama hamna kabisa karakana. Sisi hapa tuna karakana kubwa, lakini pia tuna kiwanda kikubwa kinachotengeneza mifumo ya barabara yake. Haya mataruma, kwa sababu mataruma kwenye kila mwaka, kwa mwaka mmoja mataruma yanabidi yafanyiwe service. Yale mataruma yanayobeba reli kwenye kila kilomita moja ya reli mataruma yanabidi yafanyiwe service mataruma 20, maanake yatoke yawekwe mengine. Kwa hapa sasa sisi pia Mheshimiwa Rais ametusaidia, tumenunua mtambo mkubwa sana wa kuchimbia miamba, wanaita zile drilling rails, ambazo zinachimba mtambo mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunazalisha zile kokoto, zile aggregates kutoka tani 34 kwa mwaka elfu mpaka tani 64,000 kwa miezi 6 tu baada ya kupata hivyo vifaa. Kwa mwaka mmoja maana yake tutakwenda 64,000 mara mbili. Sasa hii ni kwenye usafiri tu wa hii reli. Ukija kwenye usafiri wa barabara, sisi pia tuko vizuri kwa sababu barabara zetu ukianzia Dar es Salaam moja kwa moja mpaka South Africa una connect. Ukipita moja kwa moja Zambia unakwenda mpaka DRC. Lakini vile vile unaweza kaenda moja kwa moja mpaka Zimbabwe. Na hapa sisi reli zetu hizi, maana ukifika pale Zambia pia wanaweza kaenda Zimbabwe ama zikaelekea kwenye mataifa mengine. Kwa kwenye barabara pia mizigo ambayo inatoka huku kwetu manake ni mingi sana kumfanya mtu anaishi Dar es Salaam, anaishi Dodoma aweze kupata mazao fresh kutoka Dodoma, kutoka Mbeya yakiwa kwa bei ndogo, lakini vile vile yakiwa fresh zaidi. Lakini pia tuna usafiri wa anga. Tuna ndege zetu hapa zinatua, ijapokuwa kwa sasa bado uwanja wetu sio mzuri sana, lakini very soon tunaanza kuutengeneza na mkandarasi tayari tumekwisha ingia naye mkataba. Sasa hivi anafanya mobilization resources. Tumepata bilioni 14 na kama na milioni 700 ambazo zinatengeneza, zitafumua tena ule uwanja na kuutengeneza upya na kuweka miundombinu ya taa. Lakini mkandarasi atakayeshughulikia taa ni mwingine na atakayeshughulikia barabara hizi runway ni mwingine. Kwa hiyo runway yetu itakuwa ni ya kilomita 3 na barabara hii itakuwa na taa, lakini taa mkandarasi aliyepewa ni bilioni 4 na milioni 600. Kwa hiyo hii maana yake muda sio mrefu ikishakamilika tutakuwa tuna uwezo sasa kuleta ndege kubwa, na hasa tunataka angalau kwa wiki moja zishuke ndege za cargo, angalau cargo moja kwa wiki ambayo itatoka hapa itapakia Dar es Salaam, itapakia Kia afu itaondoka. So far mpaka sasa hatuna cargo, lakini tuna parachichi ambayo ni nzuri kuliko parachichi nyingine yoyote ile duniani, inazalishwa hapa Rungwe. Na mazao mengine mengine kama hizi horticulture zingine na pamoja na vegetables hizi tunazalisha kwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo ni kitendo tu cha pale airport kujenga hizi nyumba za kuhifadhia kwa kupozea mazao yetu ili asiweze kuharibika. Kwa hiyo sasa hivi sisi katika mkoa huu wa Mbeya tunazalisha zaidi hii parachichi, na ndio tunataka uwe ni uchumi mkubwa. Lakini ukienda hii wilaya ya Chunya, sisi the second leading katika Tanzania kwa maana ya dhahabu. Nilikuwa naangalia hapa asubuhi mpaka kufikia saa 3:30 tulikuwa tumekwisha uza madini yenye thamani ya milioni 460. Kwa hiyo mpaka ikifika saa 12 maana yake tutakuwa tumekwisha uza sana. Na sasa hivi madini yetu sisi kwa mwezi tunakwenda mpaka kilo zaidi Ya 120 per month. Wakati zamani tulikuwa tunauza kilo 20 kwa muda wa miezi 6 kabla ya kuanzishwa haya masoko. Kwa ukienda Chunya ni ukanda mwingine tofauti kabisa ambao ni ukanda wa madini. Na ukienda hapa Rungwe ni ukanda sasa wa horticulture na mambo mengine namna hiyo. Ukienda Kyela ni ukanda sasa wa mpunga pamoja na hayo mazao mengine. Ukienda Mbarali pase ni mpunga, kwa sababu ndio kuna mashamba makubwa sana ya uwekezaji. Kuna zaidi ya hekta 12,000 zenye miundombinu ya umwagiliaji, ni irrigation system. Kwa hiyo watu tunapata maji, lakini pia kuna wakulima hawa wadogo wadogo. Na ukienda Mbeya vijijini, sisi ndio wa kwanza Tanzania na ni wa pili duniani kwa kuzalisha pareto. Baada ya Australia tunafuata sisi Mbeya kwa maana ya kuzalisha pareto. Kwa hiyo kile kiwanda cha pareto cha Mafinga, fida mkubwa ni Mbeya. Kwa hiyo ni hii Mbeya vijijini ndio tunalima zaidi ile pareto. Kwa hiyo tuna maana nasema ni kama sleeping mine ambayo ipo tu hapa. Na maduka makubwa unayoyaona Kariakoo kwa 60% ni ya watu wa Mbeya. Huwa napenda kuwatania, ni Wakinga walioondoka Makete wakahamia hapa Mbeya. Kwa hiyo familia zao ziko hapa Mbeya. Kwa hiyo zamani walikuwa wanafanya fujo hapa, wanakubali maduka yao yafungwe Mbeya. Wewe unawaiga kwamba kweli wamefunga, lakini biashara zao zina operate Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo sasa kati ya Mbeya na connection ya za mabiashara kwa kule Dar es Salaam. Ukienda kuanzia Ubungo pale, ukiona hoteli zile zimeandikwa Kibadamo, sio nani, zote zile ni wakazi wangu hapa Mbeya mpaka kule Kariakoo.
Nakupongeza sana mkuu kwa kweli.
1961 huu sasa ukawa ni mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Na mwaka 1964 mkoa wa Iringa ukazaliwa.
Okay.
Mwaka 1900.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.